Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, darsa letu la leo tutazungumza ndoa ni utulivu. Ndoa ni utulivu, ili tupate kujua hasa hii ndoa msingi wake, makusudio yake, sheria zake zilizopangwa na hali ya ndoa zilivyo sasa. Sasa sikiliza vizuri sana, pengine kwenye kutaka kuuliza swala itakuwa jibu imejibiwa kwenye maelezo, nikijua ya kwamba kwenye hii mada ndipo kwenye mikondo ya matatizo. Mikondo ya matatizo iko kwenye suala la ndoa. Balaa nyingi ziko hapo, haki kupotezwa kwingi kuko hapo, wanawake kukosa haki zao, lakini hukosa haki zao kwa kuwa hawazijui haki zao, warengewa. Sasa waliporengwa kutojua haki zao, ndio wakateseka katika maisha ya ndoa, na hawataki kujua haki zao, na wakizijua huwa hawawezi kujitetea kwa sababu wafie kwa kupenda. Sasa ndio mambo akafanyaje, yakaharibika katika maisha ya ndoa. Lakini maisha ya ndoa huwataka mtu azielewe haki zake. Ukielewa haki zako utajua kuzitetea haki yako, na mtu akilitetea lake hulitetea kwa usawa. Lao najua hizi ni haki zangu, na kaka kuzitetea kwa misingi ya usawa, ndipo Mungu hukupata ufike kwenye lile jambo. Lakini kuna kutaka kujitetea ukawa pia huwezi kujitetea kwa misingi ya usawa, ndio zidi mambo kuharibika. Sana ningependa musikilize vizuri sana hii mada, nikiwa nina masuala mengi kuanzia Ramadhani ianze, nimeyakusanya haya masala. Ni masuala niliyoulizwa na watu wetu, wengine ni katika wanafunzi wetu na wengine ni katika watu wa nje kabisa, lakini yote nimeyakusanya pamoja na nimeyapitia, ikiwa mengi yahusiana na haya mambo. Sasa nimezichukua hizi asila, nitaangalia wakati ukiruhusu nitajibisha mawili matatu mpaka tutakapoyamaliza kulingamana na siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndoa ni utulivu. Kitu cha kwanza, mama ana zawaji. Ndoa manake ni nini? Mama ana zawaji. Ndoa manake ni nini? Kwa sababu mtu hafanyi jambo halijui jambo. Fanya jambo wajua jambo. Wewe umeolewa, mimi nimeoa. Nikiambiwa kuoa nini sijui na nimeoa. Wewe umeolewa eh? Kuolewa nini sijui na umeolewa. Uone ni kirimasali iko. Fanya jambo ukilijua jambo, kwa sababu ukifanya jambo nalijua, siku utaulizwa wewe ndio unaoifanya na wewe ndio utakayejibisha, nafanya hivi kwa sababu kadhaa, kwa sababu kadhaa. Okay, mama ana zawaji. Ni nini maana ya ndoa? Azawaju, ndoa, Huwa mithaqu taradhi, ni ahadi ya kuridhiana. Sikia vizuri sana, ndoa ni ahadi ya kuridhiana, wa tarabutin shar'i, na mafungamano ya kisheria, baina rajuli wa mraatin, kati ya mwanamume na mwanamke, ala wajhi dawami, kwa ndia ya kudumu. Sasa kila jibu likijibishwa kulingamana na mada yenyewe, jitie kwenye kipimo kwa hali zenyewe zilivyo. Ndoa ni ahadi ya kuridhiana na mafungamano ya kisheria kati ya mwanamume na mwanamke kwa ndia ya kudumu. Kwa hivyo ina maana hakuna kitu kinachoitwa kukatana kindoa maadamu istilahi inasema kwa ndia ya kudumu. Hili neno ama hili jibu laweka wazi ya kwamba wenye kuoana mpaka mmoja amwache mwenzake, si kumwacha mwenzake kwa talaka, kumwacha mwenzake kwa faradhi ya kifo, ima afe mume ama afe mke. Basi talaka imewekwa kwa dharuratul quswa, dharura ambazo hazina budi, kwa maana kufikia hapa hili tangamano haliwezi kudumu. Maslahi kwa mwanamke ni apewe talaka ama aombe talaka, na maslahi kwa mwanamume ni atoe talaka ama ifusakhiwe. Mambo yote hayapatikana kwa sababu huja namna mwanamume akakataa kutoa talaka, sema siachi, na ziko dharura za yeye aache, lakini aseme mimi najua kuoa tu, sijui kuacha. Sasa hapo mahakama ya kadhi ndio huingilia kati za kufanya fashi, kwa sababu huyu mwanamke wa watu apate nini? Apate maslahi yake na apate utulivu wake. Ama ikiwa kero kwa mwanamke, mwanamume huku awe hana namna, ni atoe tu ile talaka ili naye pia apate utulivu. Sasa hiki kifungu sasa tu kwanza kielewe, nataka kila mmoja akitoka ametoka ameelewa, kwa sababu nyinyi ndio muloolewa na sisi ndio tulioa, na nyinyi ndio wenye kero la masala, na sisi tuna kero kwa wake zetu. Ili makero yaondoke, jielewe ulipo kwenye hii safari ya ndoa. Ndoa ni ahadi ya kuridhiana na mafungamano ya kisheria kati ya mwanamume na mwanamke kwa njia ya kudumu. Safi. Ma huwa ghayatuhu, lengo lake ni nini? Haya, lengo la ndoa ni nini? Umeolewa, wajua lengo la kuolewa? Kwa sababu siku zote sisi katika ulimwengu tumeletwa kwa malengo. Hakuna ambaye amekuja hapa hakuna lengo, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuleta hapa kwa malengo. Ufanyalo mpaka uwe na lengo nalo. Huwezi kusema kitu nafanya tu. Umeolewa, ukiulizwa lengo la kuolewa kwenye kweli ni nini? Kwa raha zangu tu. Sio lugha iliyoko hiyo, kila kitu kwa raha zangu, kila jambo ambalo hupati raha usema kwa raha zangu. Mmelifanya hili kwa raha zangu. Waweza hata kufanya mambo ya kuudhi. Kule kwetu wanawake wa kikwetu walipanga mambo, ikawa mtu alikawa wanawake wakija nchani kwake nyumbani kwake, basi akaweka buzi tu, basi kukachezwa kukachezwa tena, hiyo hii wakaiandika jina kwa raha zangu. Sasa leo ni ncha huu, leo ni ncha huu, leo ni ncha huu, leo ni ncha huu, kwa raha zangu, na huwezi kumuingilia. Alaysa kadhalik. Sasa ndoa si masala nimeolewa tu kwa raha zangu, hapana. Kumbuka hili swala la kwanza. Mimi naona kwamba kwa ukasalsili vizuri utatoka na somo. Salsili vizuri, hatua kwa hatua. Kwa raha zangu, swala namba 1 halikuonyeshi kuolewa mtu kuoa kwa raha zake. Swala namba 2 laonyesha lengo la wewe kuoa na lengo la wewe kuolewa. Haya, lengo la kuolewa ni nini? Ghayatuhu, lengo lake al-ihsanu wal-afafu.
Al-ihsanu wal afafu ni vilima viwili vyenye maana mamoja. Lengo la kuoa ama kuolewa ni kutaka hifadhi, kuhifadhika. Moja, wa insha'u usratin mustaqirra, na kutoa familia ya kutulia, biriayati zawjaini, chini ya hifdhi au ulinzi wa mume na mke. Ndilo lengo la kuoa na ndilo lengo la kuolewa. Lengo ni kuhifadhi, kutaka hifadhi. Mwanamume akioa amehifadhika, mwanamke akiolewa amehifadhika. Katika hifadhi hizi za mume na mke wamehifadhiana, lengo ni kutoa familia ambayo itakuwa chini ya ulinzi na riaya na hifadhi ya mume na mke. Ndilo lengo. Ndipo Mtume SAW sallam akasema, tazawwajul waduda alwaluda, waweni wanawake wazuri wenye kuzaa. Utamjuaje? Utaangalia ule ukoo wenyewe na utaiangalia ile familia, mfamilia ya kuzaa ama namna gani. Sasa umeona hii tayari imekata suala ya mitaani. Hawezi mtu kusema nimeolewa kwa raha zangu. Hapana, malengo ni ya sharia, ni wewe ujihifadhi, kisha uwe na nia ya kuleta familia, dhuria tayyiba. Mafhum? Ndilo lengo la kuolewa. Wala haifai mtu kusema mimi nitaka nikiolewa kwanza nikae kana miaka miwili miaka mitatu niwe mwenyewe hula raha tu. Wewe umeolewa kuolewa lengo ni hilo tu jamani. Hufai kusema hivyo ya kwamba nataka Mwenyezi Mungu asinijalie mimba haraka. Pana hatari ukisema hivyo, ile nataka Mwenyezi Mungu asinijalie mimba haraka, mara ikawa ndio kabuli kabisa, sikujalie mimba haraka sio haraka, ukawa sasa wazunguka kwa matabibu wote, wataka mwana na mwana ukawa humpati. Mambo yote katika harakati za mwanadamu humwatia Mungu wake. Uweza ukaolewa leo, kesho ukaanza matata, tayari shaota. Wachana ni Mungu mwenyewe amepanga. Tumefahamiana? Kwa nini? Kwa sababu ukisema hivyo kama kwamba imepita kuwa hujalielewa lengo halisi la ndoa. Wewe unaona kwamba kwa lengo halisi la ndoa ni lile la kupata raha ya matangamano ya kijinsia. Si hilo. Hilo ni katika jumla, ni katika jumla hayo. Lakini lengo la ndoa hasa kisheria ni kujihifadhi, ni mtu kupata hifadhi, kutoa familia, na familia iwe ni familia njema, dhurriyatan tayyiba, tena kwa riaya, kwa ulinzi na hifadhi ya mume na mke. Sawa. Suala namba 3, wama maana sukun, ni nini maana utulivu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama zake Mungu za kuthibitisha uwezo wake, an khalaqa lakum ni kuwaumbia nyinyi, azwajan wanawake, an khalaqa lakum min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwao. Ina maana gani? Ina maana mume hupata utulivu afungapo hichi kitabu kwa malengo haya, na mke hupata utulivu anapokubali kuolewa kwa malengo haya. Yakitoka malengo haya, imetoka nia ya ndoa. Ikitoka nia ya ndoa, ulifanyalo haliwi, kwa sababu amali zote kwa nia. Sasa nia yako wewe ni nyingine, kwa kuwa huna hadaf. Kwa sababu tukizungumza alhadafu, tukizungumza algharadhu, tukizungumza almaqsadu, zote kwa maana nia. Nia ya mtu ni makusudio ya mtu, nia ya mtu ni gharadhi yake, nia ya mtu ni lengo lake. Sasa ikiwa hakuna malengo haya, haiwezi kudumu hii ndoa, kwa sababu umekubali bila malengo, huna malengo nayo. Moja, asukun, Kupata utulivu kwa pande zote mbili. Ndipo angalia Mtume asema, ya maashara shabab, enyi kongamano la mabarobaro, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, kwa maana yoyote ambaye aweza miongoni mwenu kujihifadhi basi aoe. Fa innahu, hakika hilo la kuoa, aghadhu lilbasar, ni hifadhi ya macho, wa ahsanu lilfarj, na ni hifadhi ya tupu. Kisha sema faman lam yastati, asiyeweza, fa alayhi bisawmi, basi ajilazimishe kufunga, fa innahu lahu wija, hilo la kufunga kwake itakuwa ndio hifadhi. Lakini waweza kusema mbona watu hufunga na hifadhi hawanao na makosa wakayafanya ya uzinifu? Hakufunga kwa ajili ya Mungu. Yoyote alofanya lolote kwa ajili ya Mungu, ili kwa kuwa sababu wa kufanya hili mimi hufanya kwa ajili ya Mungu, basi kinga zake usimama hapo. Sasa huwezi kusema mbona watu hufanya maasia hata katika Ramadhani tena na wamefunga, hata lam yasumu li ajlillah, hawakufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ukifanya lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hupata kitu kinachoitwa maiyatullah. Huwezi kusema hili nafanya kwa ajili ya Mungu kisha Mungu awe hako nawe. Hivi utafanya ihsani Mungu awe kwa mbali na wewe? Na Mungu katika Qur'an anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mawili haya, wewe uwe mcha Mungu, uwe ni mtu wa kufanya wema na ihsani, eti Mungu asiwe nawe? Hapana, itakuwa yapingana. Qur'ani inasema hakika Mungu yuko pamoja na wacha Mungu na wale ambao wanafanya ihsani. Sasa ukimwona mtu amefunga uongo, kubaranganya, tahfash nyingi, hakufanya kwa ajili ya Mungu. Mwenye kufanya lolote kwa ajili ya Mungu hubaki kimungu Mungu, ili asitoke katika dira la kuharibu lile amfanyialo Mungu. Kuoa ni huko huko. Ikiwa hakuna malengo ya kuwa nimeoa au nimekubali kuolewa kwa sababu nisipokubali naweza kukaa sana nyumbani kawa sipatiwa kunioa kachelewa, basi vacho watakuwa wakininena na siogopa sana kunena, au tapichiwa na umri mpaka niwe kinyanya ndio kisha takataliwa kabisa. Kwa hivyo kija kuposwa mimi takubali tu moja kwa moja bila kumjua huyu ni vipi, ni nani, ale mambo tunayoyajua ni hatari. Ulifanyalo lifanye kwa lengo, ndio baraka lile utakalolifanya. Na pengine hizi tahfashi nyingi katika ndoa zetu ni kwa kuwa hatuna malengo, hatukuwa kwa malengo wala hatukuolewa kwa malengo. Sikia vizuri. Sasa moja katika malengo baada ya suala ya pili, kuna hii suala ya tatu, kutaka kujua maana utulivu ni nini. Maanake kia mashtaka yako kwenu wasema mwanadamu ameolewa hana utulivu wowote. Mbona Mungu asema muoe mupate utulivu, mbona hakuna utulivu jameni? Hapa pana mushkili, kwa sababu hatuwezi kulifuta la Mungu kwenye aya tukufu inayosema oeni mupate utulivu. Na hii lugha mimi mwenyewe mmesikia mmoja katika kuja kunishtakia, ustadh, waniparai gani? Wallahi toka niolewe sina utulivu. Sina utulivu. Lile lengo alitakalo Mungu hakuna. Sasa kwa nini ukose utulivu? Pengine umekosekana utulivu, alokuoa alikuwa hana malengo, na wewe mwenye kuolewa hukuwa na malengo. Mulipambana haraka haraka, mkasema tukichelewa si wakaenda kamuoa mwingine, kankosa. Basi ikawa lile linaloitwa huitwa lengo halisi la kisheria likakosekana. Ndio ukasikia mume aweza kusema kwamba nimemuoa mwanamke nusi kweli kweli, hakuna utulivu yoyote. Na ukija huku naye nimeolewa na mwanamume ukorofi kweli, sina utulivu yoyote. Litakiwalo sasa litakiwalo ni farakano, ambalo swala namba 1 ikiwa wewe umelichora ala wajhi dawami ishakosekana. Kwa nini wajhu dawami kukosekana?
Kwa sababu wawili hawa hawakushikamana kwa malengo haya. Hiyo sukuni ni nini ambao watu sema nimeolewa sina utulivu, nimeoa sina utulivu? As-sukunu lughatan dhiddul haraka, utulivu kilugha ni kinyume na haraka. As-sukun kutulia, haraka ni kutaharak. Kutaharak, harakati ndio kinyume cha utulivu. Utulivu ni kuwa umetulia tu, huna harakati zozote. Waljismu alwaqi'u imma an yakuna sakinan au mutaharrikan fil ani nafsihi, na mwili unaopatikana kidesturi ya mwili wa mwanadamu, ima huwa sakinan, ima huwa na utulivu, ama huwa na taharuki. Ni kweli hivi sasa mkitoka nyinyi katika darasa mtaweko katika taharuki, avibanda nini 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 nini. Mkija nyumbani mtakuwa na harakati, upishi hiki hiki hiki, karibu tena na mwadhini, mushapakulia majirani, mushajipakulia nyinyi wenyewe, utakwenda kujimwagia maji. Sasa natulia, watoka kwenye taharuki, ndio kisha ukaja kwenye kutulia. Sikiliza sana huu mlango wa ndoa. Haya. Sasa utulivu ikiwa kwa maana hayo, kuna kitu katika fiqh ya Kiislamu kinaitwa thulathiyatul hayati zawjia. Kuna kitu katika fiqh ya Kiislamu kinaitwa thulathiyatul hayati zawjia, mambo matatu ya uhai wa kindoa. Mambo matatu ya uhai wa kindoa. Sikiliza vizuri, nitajaribu kwenda kwa utaratibu sana. Thulathiyatul hayati zawjia, mambo matatu ya uhai wa kindoa. Kinyume na uhai ni nini? Naam, uhai kinyume chake kifo. Kifo kinyume chake uhai, kinyume chake kifo, kinyume chake. Basi msinichomoe. Tumefahamiana sana. Uhai kinyume chake ni kifo, kifo kinyume chake ni uhai. Narudia hivyo si kwa kuwa nafanya takriri, kwa sababu haya mambo yatoke kwenye mdomo yaingie kwenye mishipa yako. Sasa kitu kikiwa kina uhai huwa kimeepukana na kifo. Kitu kikiwa kifie huwa kimekosa uhai, au sivyo? Sasa hapa tukisema kifiki katika masala ya ndoa, kuna mambo matatu ya uhai wa kindoa. Ina maana mambo matatu hayo kama hakuna, huwa ndoa haina nini? Uhai. Na kama ndoa haina uhai, itakuwa ile ndoa ina nini? Nkifo. Na kifo cha ndoa si kufa aliyeolewa wala kufa aliyeoa. Kifo cha ndoa mfarikano ya waliooana. Wazi? Si mumeelewa? Sasa mambo matatu ya uhai wa ndoa, ili ujue ukipata mambo matatu haya, ndoa zenu, maisha yenu yatakuwa ni maisha ya uhai kabisa. Asakanu, utulivu. Utulivu ukikosekana, ndoa hamna. Moja. Almawaddatu, mawadda, mapenzi. Mapenzi yakikosekana hakuna ndoa. Wala huwezi kunambia kwamba kwa nilikubali tu kuolewa lakini simpendi. Ulimpenda. Kanambia nilikubali tu kuolewa na simpendi. Ulimpenda? Kama ulikuwa humpendi na kuolewa usingefanyaje? Usingeolewa. Lakini maadamu amekuoa, ulimpenda akakupenda. Ni vipi hukujua yalivyo? Kwa sababu ulipotaka kuolewa huku Mungu hakuwa mshauri wako. Mshauri wako alikuwa majirani wako, na jirani aweza kumuona mume si mume, lakini akanyamaza kimya ili apatie kufurahi kwa kuteseka kwako. Ndio sisi tulivyo. Lakini kama ulimtaka Mungu wako ushauri, kwa sababu Ha maisha ni yangu mimi na ni maisha ya mwanamke wa watu, hata nintake Mungu ushauri, yeye ndiye atakayenipa chaguo nisonge nisisonge. Lakini ile ya kuwa adhuhuri amekuja kusiadhiniwa alasiri iwe imefungwa ndoa, nataka baada ya ndoa niondoke naye hivyo hivyo, na visa havipungui vitano vya uhakika, sikufanisha baraza, lakini sizitoi kwanza, hata niangalie haya sharia. Tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo kila jambo lengo, kila jambo nia, kila jambo maksad. Moja katika mambo matatu ya maisha ya ndoa ni utulivu. Utulivu ukikosekana, urongo huwa hakuna raha katika nyumba. Mawadda, mapenzi ni watu kupendana. Kuna udhia, basi itakuwa ni safari tu za udhia, safari tu za udhia. Na la tatu ni arrahma. Rahma ni kila mmoja kuwa na imani na mwenzake, kumhurumia mwenzake. Mume amhurumia mke, mke amhurumia mume. Yakipatikana mambo matatu haya, ndoa imepata mambo matatu ya uhai. Likikosekana moja, huwa pia pana upungufu. Mfano, asukun, utulivu. Ukizungumza kuhusu utulivu, hauji utulivu wa jambo ikiwa hakuna mapenzi, wala haziji huruma ikiwa hakuna mapenzi. Yote matatu haya yakubaliana kupeana mkono. Yakipambana yote matatu haya kwa mtu, maisha huwa ni radhiyatan mardhiya. Haya yanaitwa thulathiyatul hayati zawjia. Pointi ya 4. Kisha kwenye thulathiyatul hayati zawjia ambao tumesema mambo mangapi jamani? La kwanza, la pili, la tatu. Mashallah. Shika hivyo hivyo, kisha na ukishika uende nazo nyumbani. Leo kisha kufuturu, wewe kuwa mwalimu, mweke darasa bosi. Alaysa kadhalik? Wewe umejua naye ajue, pengine asaa yakuna khairan. Sasa kwenye matatu haya hupasuka haya yanayofuata. Kwenye matatu haya ambayo nimesema as-sukunu wal mawaddatu warahma, kwapatikana haya. Yakipatikana matatu hayo, kutapatikana kitu kinachoitwa mahabbatun wa taawunun, mapenzi na kusaidiana. Umeona, mahabbatun wa taawunun yamepasuka kwenye haya matatu. Yalipopatikana haya matatu, utulivu, mawadda, kuhurumiana, bas mapenzi na kusaidiana kukapatikana. Kila mmoja ampenda mwenzake na kila mmoja ana hamu ya kumsaidia mwenzake. Angalia kinyume na hapo, aweza akawa mke ni msaidizi kwa mume, mume akawa hana msaada wowote kwa mke, na mume aonapo kwamba kuwa mwanamke kuchomoka na kufanya kila namna kusitiri hali, wakati mwingine mwanamke hufanya hiyo kwa imani na kwa hizo huruma, lakini huku akachukua advantage. Mwanamke wangu mashallah, kila kitu ni yeye. Naweza ukaenda ukasema barazani, badala ya kushukuru Mungu na kumwombea Mungu, wewe ukaenda ukazungumza na baraza, mke wangu alhamdulillah, mimi sifanyi chochote bwana, yote. Sasa hivi ikiwa huwa ameamua kukuhurumia kukufanya, wewe umekuwa huvuti huko koti yako hayo pia. Waume kisha kuona kuwa wanawake huenda mbio kukidhikidhi mambo, wakaivunda kabisa, wakawa hawafanyi lolote. Pia ni makosa, kumekosekana hizi zinazoitwa yani thulathiyatu alhayati zawjia, mambo matatu ambayo ni uhai wa ndoa. Sasa kuna mahabbatun wa taawunun, mapenzi na kusaidiana. Lengine linalotoka kwenye matatu hayo, itharun wa tadhiyatun. Itharun wa tadhhiya, kuchangulizana na kujitoa muhanga. Kuchangulizana ni vipi? Ni kwa kuwa mume Ataata lake analolipenda anchangulize mke wake, aache analolipenda. Ama mke aache jambo ambalo alipenda kujifanyia mwenyewe, aseme tamfanyia mume wangu. Hii inaitwa al-ithar. Ithari kwa lugha nyingine, kama mumesikia katika madarasa, nkana mfano ukatoa kitu ukampa mwenzako hali ya kuwa wewe kile kitu akipenda. Hii inaitwa al-ithar, na ilikuwa ndio mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na tabia sana, akipoa vitu havipenda, mara akitoa akimpa mtu mwingine, na maswahaba wakashika hivyo hivyo, hiki kitu ninakipenda mimi, na akaja mtu akamwomba kuna kitu fulani nakipenda mimi, na ukawa nacho na wewe ukipenda, ukakitoa ukampa. Ndio ile wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim asasa, wanachanguliza kwa nafsi zao japokuwa wao wana haja ya vile vitu. Kile kitu una haja nacho, lakini ukakitoa ukampa mwenzako. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kufikia wema mpaka mutoe munavyovipenda. Sasa katika zile thulathiyatul hayati zawjia kupatikana itharun wa tadhhiya kwenye pande zote mbili. Lengine ikarudia hapo hapo, sakanun wa mawadda, utulivu na mawadda. Alaqatun ruhiyatun sharifa, mafungamano ya kiroho mazuri, mafungamano ya kiroho vizuri. Yani mke na mume lazima mafungamano yao yawe ni mafungamano mazuri ya kiroho. Na mafungamano ya kiroho ni tofauti na mafungamano ya kidhahiri, kwa sababu mafungamano ya kiroho ni mafungamano ya kindani ya kimoyo. Mafungamano ambayo si ya kiroho ni mafungamano juu juu tu. Ndipo ukaona mume akaosema, ah, nimemuoa tu basi, ni ile tumestiriana tumezaa basi tu, tena ni watatukae mpaka kila mmoja muate mwenzake kwa kifo. Au mke naye akasema basi tena nkuvumiliana tu hivyo hivyo mpaka kila mmoja muate mwenzake. Hapo juu ya kwamba haneni mwenye mafungamano ya kiroho, mke mwenye mafungamano ya kiroho na mume hawezi kunena hivyo, wala mume mwenye mafungamano ya kiroho na mke hawezi kunena hivyo. Walofungamana kiroho, subhanallah, mpaka mmoja atamuosha mwenzake. Na hao ndio wale walioandikiwa na Mwenyezi Mungu kwa mafungamano yao ya kiroho, ni kwa kuwa walifungamana kihakika, kidini, kimalengo. Hawa Mwenyezi Mungu atakwenda kuwatangamanisha kesho yaumul Qiyama. Watapambana hawa kesho yaumul Qiyama, mbali ya hurul aini chungu mzima atakaopewa mume, lakini na mke wake hatamkosa. Lakini ni wale walokuwa na mafungamano ya kihakika, mafungamano ya kiroho. Suala liko kwenye, je, mafungamano yangu na bibi yangu mimi mafungamano ya kiroho? Mafungamano yako na mumeo ni mafungamano ya kiroho? Ikiwa ndivyo, minal faizin. Ikiwa sivyo, nkurekebisha kabla an nakuna minal khasirin. Tayib. Kisha hiyo alaqatun ruhiyya sharifa. Lengine irtibatun jasadiyin mashru', mafungamano ya kimwili yalowekewa sharia. Mafungamano ya kimwili yalowekwa sharia. Mafungamano ya kimwili yalowekwa sharia, mume na mke pana mafungamano ya kimwili ya kisharia, kupambana kijinsia moja. Kinyume na mafungamano ya kimwili kuliwekea sharia ni mume na mke kukaa kinyumba. Vile vile mafungamano ya kimwili kusikowekea sharia ni mke na mume talaka zimeisha na bado wamekaa. Na haya kosana katika mitaa, na haya kosana katika miji, watu wameachana na talaka zimeisha na bado wamekaa. Wallahi billahi tallahi nasalullah salama. Watu katika majumba ikawa wanaendelea na uzunifu na kujali hawajali, kwa kuwa talaka ni ngapi siku zote? Naam, talaka ni tatu, sio? Inaoruhusiwa mume kurudi ni talaka gani na gani? Mashallah, ya kwanza na ya pili. Huitwaje talaka hii? Talaka rajiia. Talaka ambao huna ruhusa kurudi ni talaka gani? Talaka ya tatu.
Yaitwaje? Atalaqul bain, kwa kuwa huwasinke tena. Sharia imenasa nini hapo? Ikipigwa talaka ya tatu, basi hamuna kukurubiana, mbali mbali, na hana ruhusa mume kurudi. Mafumu mpaka ifanyeje? Mpaka mke aolewe, sio? Aolewe kihiari, kimapenzi ama kinjama, kisiasa? Kimapenzi. Kuna mtu amesema kisiasa? Ha? Mbona mmesikia kama kisiasa? Si kisiasa, sio? Kimapenzi, kiridhaa, au sio? Kisiasa nini? Kwani kusudio la kisiasa nini? Nani ataniambia hiyo kisiasa kusudio lake ni nini? Naam. Naam. Yaani ufanye njama ya kuzungumza na mtu, nenda kaniolee ule mwanamke, lakini kwa maafikiano. Siku tatu tu tafadhali, tena tuafikiane hapa. Siku tatu, usiharibu mpango. Siku tatu, siku ya tatu saa kadhaa, tafadhali toka bila mimi kuja kutoa. Hanga la balaa. Haya ni mambo pitika katika ulimwengu huu, na kuna mambo tumeyasikia mpaka mtu kwenda dirishani ya saa, vameafikiana muhohitwa muhalili. Si mnasikia muhalili? Muhalili ni kuzungumza na mwanamume, mwanamke fulani nimemwacha bwana, na nilomwacha ni mimi, shati useme ukweli. Kwa hivyo nakupa mahari, hashika hizi shilingi 5,000, nenda kamuoe ili mpate ndia. Sasa wewe ndio unatolea ndia. Hii si maana, sikiza sana mama, hii si maana ya kwamba wewe umpapo mtu shilingi 5,000 nenda kamuoe fulani kwa sababu sina ndia tena kurudi. Si kwa kuwa wajua ya kwamba kurudi hivi hivi ni makosa, si kwamba kwa unajua. Huwezi kama hujui ukafanya hivyo. Ni kwa nenda kisha uwate, imi mpate ndia nifanyeje? Niingie. Hiyo pia huitwa ni irtibatun jasadiyin ghairi mashruu, ni mafungamano pia ya kimwili kusiokuwa ya sheria. Jamaa mmoja waliagana na mwenzake siku tatu, siku tatu saa kadhaa. Hii saa ambayo umemuoa mpaka kesho kutwa saa kadhaa uwe umetoka. Ana balaa hizi. Maana kama subhanallah, saa hii umekufa, saa kadhaa ndio siku ya kushuka eda, saa kadhaa utoke. Ule bwana saa zilipofika kawa hajatoka, si alikwenda. Dunia ina vituko tena, hususan katika masala ya ndoa kuna vituko kweli kweli. Alikwenda mpaka dirishani akangongea, bwana ule akafungua dirisha tena kwa udogo tu kichache akafungua, kuna nini? Tumeelewana vipi bwana? Akamwambia, sikiza bwana, usiniharibie raha zangu, mimi niko kwa mke wangu. Ajereona usiniharibie raha zangu bwana, niko kwa mke wangu, kwani sikumuoa huu? Yeye hudai kwamba kwa amemuoa na wameafikiana uhalili. Watu zote kijiji kizima kikajua ya kwamba kwa fulani, kwa maafikiano wa masaa fulani, kwa muhalili amekwenda mpaka kugonga madirisha hayo yako. Na ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amemlani Mungu muhalili na mwenye, wote wanalana, kwa sababu ndoa ya uhalili ni ndoa ya haramu. Kwa hivyo haina maana ya kwamba talaka ya tatu imeipita ufanye njama za kumdanganya Mungu, nenda kisha utoke mimpate nafasi. La, ni aolewe kwa hiari, na mwenye kuoa kwa hiari aate kwa hiari. Hayo hufanywa na Waislamu, bali hayo hufanywa mpaka na baadhi ya mashehe. Hizi ni kumbukumbu ziko, lakini elewa kwamba kwa muhalili ni haramu. Kisha hebu jiulize swala, kama wewe kweli kuoa kwako uliolewa kwa lengo haya ambayo tumetoka nao kuanzia mwanzo, lililofanywa kwa lengo, huchecheka na kuvundika hata mara moja? Naeleweni vizuri. Lililofanywa kwa lengo halichecheki kuvundika hata mara moja, lakini mpaka pap, mara talaka, mbona umeatwa? Hakuna lengo hapo. Mara talaka ya pili, mbona hakufanywa kwa malengo? Mara talaka ya tatu, wallahi billahi tallahi, hata nimehusisha vizuri hii mada na hata nitazungumza kulingamana ninavyofahamu. Mimi imenijilia kesi na si kadhi, kujiliwa tu na makesi mengi. Mwanamume amemuata mke wake mara 40 kidogo, mara 40 kidogo amemwata. Sasa itakuwaje? Utanisaidia vipi? Kaambia nikusaidie vipi? 40 kidogo. Sasa mimi nikusaidie nini? Sina cha msaada. Mungu mwenyewe ametuwekea tatu, hata ngava si nne. We zaidi na kusema hiyo sikubahatisha, kwa sababu mwanamke mwenyewe alisema kwamba mimi sitaki tena ustadhi, hata usimrudishe, usimrudishe kabisa, sitaki, sitaki tena, kwa sababu hizo talaka zake ni zaidi ya 40. Huyo alonaambia ni mwanamke mimi. Zaidi ya 40 hivi, huwa alikuwa talaka kwake kama mabomu. Yaani akija kitu kama hiki, nimekuwa hata sinke wangu, toka uende zako sinke wangu, nimekuwa hata sinke wangu, toka uende zako sinke wangu. Ustadhi, wallahi billahi tallahi, huu hapa na nene kweli, husemi? Kamwambia mkweli anavyosema hivi, kila kitu wewe mmekuwa hata nenda nyumbani kwenu, nenda kwa mamako, nenda kwa nini. Ni kweli si kweli? Akasema ni kweli, lakini ilikuwa si lengo la kumuata, ni hasira, ndicho kisumbikizo. Sikiliza vizuri, kuna gemu kubwa sana hapa uchezwa na wanaume wakiambata kwenye masala ya hasira. Kitahamaka huwa umeata zaidi ya mara 10, mumekaa kinyumba kikuhalana halana kwa kisumbikizo kwamba kwa nimemwacha kwa hasira. Hebu nieleweni sharia yasema nini? Mwenye kuata kwa hasira talaka hupita ama haipiti? Hebu njibisheni kwanza, mwenye kuata kwa hasira talaka inapita ama haipiti? Kina mama, talaka inapita, eh? Lakini nataka muzidishe kitu kimoja ili musiokotwe wakati munaposema mwenye kuatwa kwa hasira talaka hupita. Ni kweli hupita, lakini hasira aina gani? Sawa sawa, hapo ndio shati uwe makini. Ni hasira aina gani ambayo talaka huwa haipiti? Kwa kinyume, talaka huwa haipiti. Kuna talaka waweza kuitoa kwa hasira isipite, na kuna talaka waweza kuitoa kwa hasira ikapita kama mlivyojibisha. Lakini hapa tunataka kufahamu talaka uitoao kwa hasira isipite ni talaka aina gani? Ni talaka ambayo, kina mama, ni talaka ambayo wewe ukipanda hasira mpaka ukamtwanga talaka ule mwanamke na maneno fuatia ili itoke talaka, lao utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Ukiulizwa moja ulilolisema hulikumbuki kabisa. Hiyo ndio hasira ambayo ukiata talaka ifanyeje? Haipiti. Nitarudia tena maanake naona mwashangaa hamujaelewa. Yani ukaja ukakasirika hasira ambazo utatokwa na maneno ukawa huielewi unaozungumza, mwafahamu? Mpaka hali ikija kwenye desturi ukaambiwa, Sheikh, mbona umezungumza maneno yale baada ya kumuata wewe? Mbona umezungumza na mazungumzo yale? Ambia, kwani nimezungumza nini? Wewe umesema kadhaa ukasema kadhaa. Ah, la haula, nimesema na hivyo eh. Yani kiufupi, huko kamwe wewe katika kule kukasirika huwa uliyatemka hayo. Wanavyuoni wameafikiana, hata kama ulimtwanga talaka mke wako kwa hasira za mustawa huo, talaka haipiti kwa sababu akili hamna. Mumeielewa hiyo point? Mumenielewa?
Si ziko hasira jamani, hasira kisha ukaja katika kulepuka kwako ukanena maneno, hali ikija mzuri hasira zote zikaondoka, mke wako tu yeye mwenyewe akwambia sasa mambo gani leo? Sasa ndiyo nchu kasirika, lakini kukasirika mpaka kunena yote yale, ukamwambia yapi umesema kadha kadha kadha, wallahi nimesema hivyo, la haula la quwwata illa, siku kamwe kama nimesema. Hizo ndizo hasira walizoafikia na wanavyoni ya kwamba hata mume kama atamuata mke wake talaka haipiti, kwa sababu hakuna akili, maslubul aqli, kwa sababu hasira. Mumenielewa? Mumeelewa hapo jamani? Mumeelewa vizuri? Haya hasira ambazo kwa na hasira na talaka ipiti, wewe mwambie mke wako, toka, funga virago vyako, uende zako kwa mamako na babako, tena si mke wangu wewe, nishakutaliki na natoka mimi nenda hapo kwa ndugu yangu Kisauni, nikirudi hapa nisikukute nyumbani ushatoka. Mumesikia hiyo hasira? Haya mazungumzo yani ni kama ho mume ndio amesema hivyo. Mumeapata? Sasa alosema hivyo akatoka, akaona na barabara mpaka stage, akaona na matatu akapanda, akapata na siti haina mtu, akaenda akaketi kwa raha zake. Matatu ikaenda, ikifika soko Mjinga akagonga nshusha, akashuka, akaruka barabara, akaona mpaka nyumbani, kisha akarudi, akashuka steji ya Bakarani, akaandama barabara mpaka kwa mke wake. Achikisha akamwambia mpaka sasa huyatoka. Ona wewe ni piche, wewe una akili wewe. Kama ingekuwa kweli ni hasira, nikija nsikuone, angelipiga mguu moja kwa moja, haelewi na yeye una upende machacho. Na barabara stage ya Bakarani asingeiona, angekwenda Kiembeni. Akaamba mbona umekuja kupanda gari? Ah, nimetoka nyumbani nenda stage ya Msikitini pale Bakarani, uko Kiembeni. Sasa hapo hata kama ulimwambia mmekuata, talaka ifanyeje? Huata kwa hasira, ukaiona na barabara, ukaja ukanini ukanini, kisha na ukawa humwambia mpaka sasa hujatoka, sio? Hasira hizi ni hasira za kujisumbikiza mwenyewe ili upate namna ya kwamba nimemwacha mke wangu kwa hasira na liko sana mijini. Umwambia mbona umeata? Sikukusudia, nimemwacha kwa hasira. Ehe, ulipotoa talaka kwa hasira ulikuwa vipi? Ha bwana, liniudhi bwana, nikaona tu bwana mimi afadhali muate. Okay, uliona kwa akili yako, hukuona kwa hasira. Sasa msishike ya kuwa eti mtu huata kisha akasema nimemuata sikukusudia na nimemuata kwa hasira. Hii dini na mwenyewe, na mwenye dini hii Mungu wa dini, na hii dini ilitumiwa watu kuja kuifundisha na watu wenyewe mitume safwatu khalqillah, na wakija hawakufundisha kikhiana khiana. Hapa wakasema tabambanya ili nimpe huu nafasi, hapa takaza nimnyime huu nafasi. Walitekeleza jukumu kisawasawa, wakaondoka wakaenda kwa Mungu kwa kifo, wametekeleza amana na hawana lawama zozote. Maneno ni hayo. Kwa hivyo hii irtibatun jasadiyin mashruu ni ndoa ya sawa yenye wali, yenye mashahidi katika kauli nyingine, ridhaa za pande zote mbili, idhini itoke kwa walii, hata kama ni mke mkuu. Toeni mashikio taka. Kuna kauli inayosema mke ikiwa ni mkuu, mke mkuu aweza kujiozesha yeye mwenyewe. Sharia nani? La nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna nikaha ndoa isipokuwa kwa wali na mashahidi wawili waadilifu. Hata kama umezaa mke mkuu, umeatwa, wataka tena kuolewa, ni wali atoe idhini. Masala kwamba kuwa idhini iko kwake hani masala mengine, si masala kwamba Mimi mwenyewe nitajiozesha bila walii, hatia ni mke mkuu. Hakuna hayo. Hizi ni propaganda nyingi ambazo zimeenezwa katika maisha ya kindoa na watu hufanya. Kusudio la mke mkuu na kijirembo ni tofauti. Na hapa kuliko kusudiwa ni kukua akenda kuposwa mke mkuu, mke mkuu akenda kuposwa ni sawa na kwenda kuposwa bikra? Ni sawa? Si sawa, wala si waulizi si sawa vipi, tanena mimi mwenyewe, lakini nimeona kwamba kwa si sawa. Si sawa hivi. Mke mkuu akija kuposwa kama kwa kutumwa watu ama kwa kuja mwenye kutaka kumuoa mwenyewe, wallahi aweza mwenye kuja kutaka kumuoa mwenyewe akaketi hapa na mke mkuu akaketi hapa, mafahamu? Mama akamuuliza, hai, ni huu amekuja ataka kuposa, mwenyewe amekupenda, ataka kukuoa, wasemaje? Wantaka huntaki? Kusudi mke mkuu aweza kusema hata nantaka, hapo hapo mbele yake nantaka. Bikra aweza kusema nantaka mpaka awe ni bikra mwehu. Alaysa kadhalik? Msichana mrembo mwehu hawa wa kisasa sasa hapa hapo hapo baba akamwambia ni huyu amekuja kuposa, semaje? Ah, naikongojaje tu nantaka. Atakwambia hapo hapo nantaka. Lakini ilivyo mke mkuu wa hakuna zile kitu kinachoitwa haya, na ashaingilia hili zoezi, aweza kusema nimenridhia, nimekubali. Lakini angalia msichana hasemi katu katu katu, akiambiwa kwamba kwa fulani na hako huyo ametuma ujumbe tu, fulani amekuja kuleta posa hapa, sema kutaka wewe. Sasa semaje? Jawabu lake kubwa ni hichi kidole takichia hapa hapo, angalia chini, angalia huku, akiangalia huku, mwanangu vipi? Na pengine tateka, tutanyamaza kimya. Lakini angalia ramani tukepewa na vitabu vyetu vya sharia vikasema kwamba ridhaa yake ni kule kunyamaza kwake, kwa sababu kama alikuwa kirinti hataki, angesema staki kwa ujumbe, au angesema kwa ngoja nitakujibu tukiondoka hapa. Baada ya kuondoka ambia mama, mimi sikuridhika, wajibisheni basi. Lakini ache hapo hapo, nataka nataka. Sasa wanavyoona akasema kunyamaza kwake ndiko kukubali kwake. Sasa kusitokea mtu kusema mtu ameolewa idhini ndake mwenyewe. Nani alikuwa na idhini? Kuna mwanamke idhini? Kuna mwanamke alikuwa na idhini? Idhini ya mwanamke yoyote, awe bikra awe thayiba, ni itolewe na wali amri wake. Tayib, tusonge jamani. Sasa haya tuliyozungumza irtibatun jasadi mashru, angalia asema dhalika huwa zawaju, hiyo ndiyo ndoa, hiyo ndiyo ndoa. Pengine hiyo ndiyo ndoa ipi? Yale matatu tuliyoyatangulia kwamba kwa mambo matatu ya uhai wa ndoa, kisha kupatikane mapenzi na kusaidiana, kila mmoja kumchanguliza mwenyewe na kumchanguliza mwenzake na kujitoa muhanga kwa hilo, utulivu na mawada, mafungamano ya kiroho mazuri, mafungamano ya kimwili kuliko wekewa sharia. Dhalika huwa zawaju, hiyo ndio nini? Ndio ndoa. Safi. Haya, sasa suala jingine, ma maana kaulihi, ni nini maana ya neno lake litaskunu ilaiha, alikokusema Mungu? Mungu asema amewaumbia nyinyi wanawake kutokamana na nafsi zenu ili mupate utulivu kwao. Ina maana mwanamume upate utulivu sana kwa mwanamke, lakini ikiwa hilo la utulivu limetafutwa kwa misingi ya malengo, ikiwa hakupatikana malengo, asukunu haipatikani. Sasa hili la Mungu kusema litaskunu ilaiha, ili mupate Kutulia kwao maana yake ni nini? Ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, walladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye aliwaumba nyinyi kutokamana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha, akajalia akafanya kutokamana na hiyo nafsi mkewe, liyaskuna ilaiha, ili apate kutulia naye. Kusudio lake hili aya ni nani na nani? Adam na Hawa. Alaysa kadhalik? Hakumuumba Adam peke yake, kisha akamtoa Hawa kupitia kwa Adam ili apate kutulia, ili apate utulivu. Ukimuona mtu ameoa na utulivu hakupata, ima hakuwa na lengo, ama mwenye kuolewa mwenyewe alikuwa na mahisabu yake. Lakini hisabu zikiingiana, malengo yakiingiana, utulivu lazima utapatikana. Tayib, Ibn Kathir asema walau annahu ta'ala, lao yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, jaala bani adama kullahum dhukura, lao Mwenyezi Mungu angeliwafanya wanadamu wote madume. Sikia vizuri, lao Mwenyezi Mungu angeliwafanya wanadamu wote ni madume, wajaala inathahum, akawafanya wanawake wao min jinsin akhar min ghairihi, ni jinsia nyingine wasiokuwa wao, imma min jinni, ima akawafanya wanawake wao ni majini. Yani watu wote duniani madume, wanawake wao Mungu akawafanya majini, au hayawani, ama akawafanya wanawake wao ni wanyama. Lama husila hadha al-i'tilafu bainahum, kusingepatikana mazoea haya baina yao, wa baina al-azwaji, na kati ya hawa wanawake. Bal kanat tuhsalu nufratun, bali kungekuwa kwapatikana farakano, tengamano. Lau kanat al-azwaju min ghairi al-jinsi, lau kuwa wanawake wangekuwa si jinsi nyingine. Mumenielewa hapa? Yani hapa makala anasema lau duniani kungekuwa madume watupu na wanawake wakawa si jinsia yao, madume wanadamu, lakini wakaumbiwa wanawake wao wawe ni majini, mazoea yasingepatikana kama hivi mazoea yalivyopatikana kati ya dume ni mwanadamu na jike ni mwanadamu. Nafikiri iko clear your point. Sasa hapa kwa pinga nini? Hapa kwa pinga wenye kudai fulani mume wake njini ameolewa na hey. Sende kuazima kitu pale, sende kuazima kitu, ule mume wake njini akikuletea visahani vya futari, shauri yako ujue zimeletwa na jini. Hela chia akilini haya kulingamana na makala. Angalia ule utulivu, asukun ni mwanadamu mume, mwanadamu mke. Vitabu maandiko anasema lao wote walikuwa ni wanaume, wanawake ikawa jinsia nyingine, majini. Mazoea yasingepatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu jinsia mbili hizi zatofautiana. Kwa hivyo ni mushkili mkubwa wenye kudai kuna mwanamke ameolewa na jini, kuna jini amemuoa mwanamke, kuna nini, kuna nini. Jinsia hizi nufridh, tufaradhishe liwezekane hilo. Pengine waweza kusema si tumeumbwa kwa lengo moja, wama khalaqtul jinna wal insa, hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Nikaha nao si ibada, si unaweza kutoka kwa mkondo? Haya, sawa, tunaweza kukupa udhuru nikaha ni ibada, lakini maadamu jinsia mbili hizi zimetofautiana, kitu kinachoitwa utulivu utakiwao ama mambo matatu ya maisha ya ndoa, uhai wake utakosekana kabisa, kwa sababu pana namna sisi tunazo hawana majini, na pana namna wanazo majini hatuna sisi. Kwanza itakuwa ntabu. Mwanamke asema nimekubali kuolewa na jini, hayo utakuwa ukija vipi? Akamwambia hata usifanye wasiwasi. Wewe baada salati al-maghribi ndio wakati wa kufuturu, umeona ile dirisha ile, Ukiona anza mwangaza hivi, fa, fa, we pakua kabisa. Ndio mimi naja. Maisha taka uelewe vizuri ni maisha hao. Sasa wewe ukiwa jua likitwa karibu na adhana, uko kwenye dirisha angalia mwangaza. Ukipika pap huyo yuaja. Hakuna ndoa hiyo. Hakuna ndoa hiyo. Wala hakuna raha kuwa namna hiyo. Au sikiza bwana. Wewe kisha kuwa tayari tushafuturu, kabla sijaenda kwenye tarawehe, tarawehe ya majini manake. Kabla sijaenda basi nataka ujirembeshe rembeshe rembeshe uningojee. Haya itakuja vipi? Weka tu katika kitanda. Rembesha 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 rembesha, muelewa na siyapendi sana hayo, kuna na mbele yenu, lakini amekuja nataka muelewe mambo ya kijini jini, mupendao sana mambo ya majini. Manake kila mmoja hapo una jini wake, uongo? Vachupenda hichi. Uje sikia kusema kwamba kwa mimi na jini wangu, jini yangu mimi Muislamu. We badala kutamani kuwa na kondoo na kuku na mabata, utamani kuwa na majini. Achini na jini. Mtume asema la tatamanna liqaa aduwillah, msitamani kukutana na adui wa Mwenyezi Mungu. Iko la kila mmoja kuwa na shetani wake, lakini wa kuulizwa Mtume ni vipi? Sasa jini akwambia wewe keti tu kitandani, utakuja vipi? Nitakuelewa vipi? Wewe taka ukishtuka tu ship, nimekaa. Hakuna ndoa hiyo. Huko nkushtuana, usi? Huko nkushtuana. Mume akija ugonga akatoa salamu, wewe uko ndani ukasema huyo mzee, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaingia mkapeana mikono, akakupokea, umekaa tu kijicho. Hapana, hapana bwana, hapana. Msishike hivyo, wala sitaki mutamani hivyo. Nyinyi Waislamu, na Muislamu humuomba Mungu, Mungu usinikutanishe na adui yangu. Sasa hapa usema lao wanaume walikuwa wanadamu, wanawake wote wakawa majini, kusingepatikana mazoea haya yaliyoko kati ya mwanadamu ni mume na mwanamke ni mwanadamu hivyo hivyo. Mungu hafanyi kitu bila hekima. Tuijue ile hekima ama tusijue. Haya, suala lingine, twende kwa hatua hatua. Taimu zangu zikifika nitasimama. Kaifa tuhsalu sukunu fi zawaji, hupatikana vipi utulivu katika ndoa? Haya namna ya kupatikana utulivu. Huu utulivu kweli hupatikana vipi katika maisha ya ndoa? Idha bahathna anhu, tukitafuta hilo, aina nabhathuhu, tutatafuta wapi hilo la utulivu katika ndoa? Nabhathuhu fi ususi zawaji najihi, tutazitafuta katika misingi ya ndoa ya kufaulu. Kuna ndoa kina mama inaitwa azawaju najih, ndoa ilofaulu. Ni ipi hiyo ndoa ilofaulu ambao tuitamani na kutamania watu wengi sana wapate ndoa inayoitwa ndoa ya kufaulu? Sasa nabhathuhu fi ususi zawaji naji, tutaitafuta katika misingi ya ndoa yenye kufaulu. Haya suala, ma huwa ahamu ususi zawaji naji, ni ipi misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu? Ni ipi misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu? Sasa shika hizo zifungu. Min ahami ususi zawaji naji, katika misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu, katika misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu, katika misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu, moja, as-sabru wat-tadhhiyatu, subira na kujitolea. Ukiwa na subira, ukiwa na kujitolea, basi ni msingi wa kwanza katika misingi ya ndoa yenye kufaulu. Ndoa ya kufaulu ni ndoa iliyokuwa na subira. Ndoa ya kufaulu ni ndoa iliyokuwa na kujitolea. Mume ana subra, mke ana subra. Mume ajitolea, mke ajitolea. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kufaulu kindoa, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha yenye kutaka subira. Maisha ya ndoa ni maisha yenye kutaka subira, ndivyo sivyo jamani?
Wallahi mimi naweza kusema kama ingekuwa si subira wazee wetu, Mungu awarehemu mbele za haki, sio basi wallahi kusingezaliwa watoto hivi namna walivyozaliwa. Lakini alhamdulillah, hata sisi kina baba leo huwaambia vana wetu, na nyinyi kina mama huwaambia watoto wenu, au sio? Hamujajua mambo ya ndoa. Ndoa ilipicha kwa wazee. Kwa nini? Kwa sababu wazee walikuwa na subira, kwa sababu hawezi kukosekana mawimbi na michefuko katika haya maisha, na ni Mungu hujalia hayo ili nyinyi mupate kusairi. Nkana mfano wa chombo kusafiri. Chombo kikisafiri hakiendi bahari shuari tu. Kule kikwetu sisi husema safari ya leo bahari zulia. Tuna msemo, safari ya leo bahari zulia. Wajua maana yake? Maana bahari tandiko kwetu, ukipanda ile racing ile raha mustarehe na kubembeleza. Lakini bahari siku zote nzulia tu, kuna na upepo wa kusi. Upepo ukivuma bahari uchefuka, na kuna vyombo hutia nanga havisafiri siku fulani za upepo. Ndio maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa mara huchefuka kidogo. Sasa ni lazima watoto watukue dira kupitia kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio waloozesha nyinyi na wao wamepitia kwenye lile jaribio. Sasa ni lazima sisi majaribio yetu, zoezi letu sisi liwe dira zetu. Sasa ndipo pale mara nyingi mimi huwa nikisema ya kwamba sisi tusijifakhiri kwa kusema tumesoma, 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 tumesoma. Wale wazee waliopita walikuwa hawakusoma. Siku zote hili nalikariri, kweli walikuwa hawakusoma. Mungu hawakujalia kusoma kama tulivyosoma, lakini Mungu alijaza vifua vyao imani. Walikuwa hawakusoma na imani zao. Sisi kufuli tukiangalia funguka kwa kisomo chetu bila ufunguo, lakini imani hakuna. Wale hawakusoma lakini walikuwa na subra. Sisi tumesoma, subira hatuna. Wale hawakusoma walikuwa na ithar, sisi tumesoma hatuna ithari. Wale hawakusoma walikuwa kila mmoja na dhana nzuri na mwenzake, sisi tumesoma kila mmoja dhana yake mbovu kwa mwenzake. Sasa tofauti iliyoko kati yetu sisi na wazee waliotangulia ni hiyo. Sasa tusijifakhiri kwa visomo vyetu. Mtu hujifakhiri kwa shibe ya imani yake. Kisomo bila imani si kisomo. Lakini waweza kuwa na imani huna kisomo, lakini ukawa na imani alhamdulillah. Sikuwapigia mfano hapa wa zamani, mama yoyote baba yoyote akimwadhibu mwana yoyote nyumba yoyote, mama yoyote baba yoyote aweza kumwadhibu mwana yoyote. Vana vechu ni havo dhidede, kikwechu dhidede. Ukindara tu hivi kishindo utakwenda kuchia sheshege kwamba kwa hata madarasa fulani usimpeleke pana, hapo mpahala hupondwa vanavo. Mungu mbwa hakinavo hapa wachu. Sitaki kuingia huko. Hata sipeleke kana madarasa hiyo simpeleke. Hapo hupondwa tu. Hivi wewe ulisoma mpaka ukamaliza kusoma, ulikuwa ukipondwa tu. Mungu takurudi na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sitaki hiyo, na namuomba Mungu anitakabalie, kwa sababu najua uko mchinjo huo. Mwana ni lazima apondwe. Ndipo zamani, turudi huku zamani, siwachiwe huku, kuna wengine watashika machumbo kwa mikono. Huko zamani ilikuwa mwana akikosa adabu pale, mtu tatukue karara, nchandike makarara kwa na ninyi tokeni ushuhuda ama nipingeni, msiniangalie kwa kusikiza tu. Akishikwa mtu akikatwa vikoto kweli kweli, na akiingia nyumbani, mama hata baba, mama walikuwa watu mustaqimat. Sisi tumeyafanya wana hawaji ajikana yai, hafai agongwe, hafai adarwe. Puh. Mafhumu? Mtanisamehe, na pengine kwa lugha hii wakati wengine hujenga utukivu kwangu kwa sababu hiyo, mpaka barabarani wakawa huniangalia sampuli sampuli, lakini ni ukweli. Turudi huku kutulipo, kwa sababu tuko katika maisha ya ndoa. Akanchandika akanchandika akanchandika, akiingia mama, wacha baba. Mama akasema ehe, mbona walia? Ashakuwekea mkono hapa. Kuna wanawake akikuweka mkono hapa nakwambia ondoka, aweza kukurukia ngumi nakwambia. Ashakuwekea mkono hapa, hebu niambia mbona walia mwanangu?
Mama fulani jirani amenipiga. Amekupiga sio? Shika mashati. Niambie kabla sijatoka nawe. Umefanyaje? Nilikuwa kicheza cheza pale, basi kamvua mwenzangu nguo. Haya ngoja. Haya ya jirani, ngoja na mimi ngoja. Na yeye akakuchandika kweli kweli, kisha mama akatoka na kumwambia asante sana. Ukimuona na lingine mchandike tena. Subutu sasa, tusine na sheni na hatuna pumuzi saumu umechukua hapa. Mdare mwana wa mtu kwa makosa. Mwana aweza kukwambia kwenda zako mpumbavu nyanyako. Lakini wewe ukanyamaza kimya, kasala sitaki shari la mamake. Manake kenda aweza kukwambia hapana, mwanangu hawezi kukwambia. Vana vetu wewe waweza kuwakania? Wewe waweza kumkania mwana wa ezi hii? Hakunena, hakukwambia. Basi nini yako? Nchuki zako kwa mwanangu. Sikiza nikwambie, sijandara mwanao mimi. Mwanao hufanya atakavyo, sijampiga. Usinidarie mwanao. Mimi mwenyewe simpigi, mbona humpigi? Ndio tofauti kati ya wazazi waliopita na wazazi wetu mambo leo. Mumenielewa vizuri sana? Tusonge, ndio maisha ya ndoa hayo yaliyotutolea kote huko. Haya. Ma huwa hamu ususi zawaji naje. Mambo muhimu ya misingi ya ndoa yenye kufaulu: subira na kujitolea. Subira imeitwa subira yenye kufanana na subiri. Wallahi simi ni Al-Antawi mmoja kati wanaweza sema imeitwa subira kwa jina la subira kwa sababu kama mfano wa subiri. Subiri kuiweka mdomoni mpaka ushawirie sana, na subira kwa mambo matungu jemeni. Ndipo Mungu akaicha subira kwa sababu ili usubiri hukupa mambo mazito kweli kweli. Mkweli si kweli? Kuna hivi mtu atasubiri kwa jambo tu ile ambalo hata halina wasiwasi wote, sio mchezo. Ukisikia watu Allahu Akbar, kuna matatizo Mungu humshushia mja wake, akawa haoni kulia, haoni kushoto, haoni mbele, haoni nyuma, ni dhiki juu ya dhiki. Kimwangalia mtu afya yake sampuli sampuli, ataka kutekeleza na ibada, udhia udhia, kwenda kwake mpaka kwa madawa, si yako hayo. Ataka kujitibu matibabu siku hizi subhanallah, ni nyinyi huwa huomba mkisema Mungu tupe magonjwa ya kuweza kufanyaje. Lakini sasa ukimwambia Mungu hivyo, Mungu wakati mwingine hukupa mitihani mizito ili apate kukusamehe dhambi zako. Magonjwa ni haya kisampuli sampuli, hatukuyatarajia kabisa. Pia hapo mimi nakumbuka wazee waliopita, wazee waliopita kabisa, kabla wazee wangu mpaka wazazi wangu. Nataka kuambia kina mama waheshimiwa, zamani wazee wetu hawa kuku si kuku vangonjwa kavo tuko na makamasi. Sisi kwetu sema ni ugonjwa wa kidere, si ndio? Mpaka kuku akaupiga kata chini, oh, katika sakaratul maut. Mama akamwambia baba, amamwa mwahi asife, akantinda hufa kutoka na makamasi. Mama akaenda akanchengeza ule kuku, akaja akatuwekea tena tamu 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 tamu. Ng'ombe huwa hufa kwa ugonjwa, akatindwa, nyama ikagawanywa tamu tamu tamu, na hakushikwa mtu na chombo wala hakufa. Sasa huku wachihuwa na hicho kidere, wakatoka wasafi na maofisa wa usafi. Ukintinda simpike, kantupe baharini, kwa sababu ni mgonjwa na wewe utakufa kwa ugonjwa. Hakufa mzazi hata mmoja kwa imani yao. Lakini leo kufa huwatakula huku ni mgonjwa, mkaletewa vyakula mkaona vyakula vya upambe na usafi ndizo ambazo huua watu ntiro mmoja. Urongo kweli? Si kwenda ma supermarket hii mashallah. Raha siku hizi. Nazi pia hutukua tu. Hakuna kukuna tena. Ni uvivu, ni uvivu. Alis kadhalik.
Nyama au kitu maharage yashachemshwa nini? Ni uvivu. Wewe huoni wanawake wetu hawavundi tawa kwa uvivu? Ni hii kwa kuwa kila kitu kimechengezwa, kila kitu kimechengezwa, na tayari ni hasara moja kubwa, magonjwa sampuli sampuli, waliyadhu billahi. Mungu atuhifadhi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwa hukulilalia ukasema tu kwamba hebu ngoja nikafanye checking kujisikia, ukaenda ukapewa jangwa, ukirudi ukarudi na kilo nyumbani. Unani mama? Allahu akbar, sina lakini afadhali kama sikwenda. Basi chieni akilini hivi sasa, afadhali hivi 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 nilivyo navyo mimi naangalia hivi hivi, usije. Na nimeambiwa mara nyingi na marafiki zangu, sikuna ile desturi bwana, kila baada ya miezi mitatu mtu akaenda kufanya full checking. Uyambo, sina full checking wala nusu checking, hivi hivi. Nanyuka huvuta pumzi, nanyuka ufunga japo kuya kwenda kufa kupona, kufa kupona. Naweza tasomesha darasa, siwezi tafunga kitabu nitoke. Kuna raha kama hiyo? Uende kanaambia nenda kacheke kacheke, anakuambia basi shekhe, baada ya sukari ulionao naona na pressure imeanza, kisha kidogo naona kama ukimwi ukimwi kwa mbali. Pwi, huku ni pacha. Umefahamiana au nimesema urongo? Si kuna watu walikwenda matibabu mpaka India huko. Haki ya Mungu tena, mmoja rafiki yangu kabisa katika mwana mama, akienda yeye ameenda kumpeleka mtu tu, mara kashawishiwa shawishiwa afanya cheki, na akifanyiwa cheki jangwa. Wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ul, alilolikadiria Mungu ndio lenye kufanya. Angalia hivi sasa, sisi tuseme tujikinge vipi na kensa? Ufanyeje wewe mpaka iwe sitapata ugonjwa wa kensa? Nifanyeje? Hatuoni la kufanya. Manake hakuna vitu fulani usifanye hivi, Ukienda tu mara huambiwa tayari. Alaysa kadhalik? Nasalullah salama. Sasa sema ni leo lile likadiria Mungu, sisi tutalipokea kwa mikono miwili. Lakini ile sababu ya kwenda kutafuta tiba tutaziandama kwa namna tuziwezazo. Hatuziwezi, Mungu zimetufikisha hapa, wewe ndiye tabibu wa kushinda matabibu. Au sivyo? Mambo hayo utaona nimetoka mbali. Yataka subira, hata kisubira. Yakikosa subira hapo si utatoka katika mipaka? Utatoka katika mipaka. Na kwenye subira si kwa masala tu haya ya ndoa, hungia kwenye mambo mengi. Kwenye subira Mungu hukupokonya ukipendacho wewe. Kitu ukipendacho Mungu akakichukua. Mamako humpendi wewe, huja kamuondosha akakuata wewe mwana. Mwana humpendi wewe, huja kamuondosha akakuata wewe mama. Ndio dunia ilivyo, na ndio mazingira ya safari ya maisha yetu. Na yote hayo yataka nini? Bila subra na mume, bila subra huendi. Na mke bila subra mume hawezi kuketi naye. Lazima watu watukuane na wasairiane. Ndipo hapa tukasema njia moja ya ndoa ya kufaulu ni subira na kujitolea. Haya, lengine jameni, alwaqtul mushtarak, wakati wa kushirikiana. Wakati wa kushirikiana hufaulisha sana jambo la ndoa. Wakati wa kushirikiana ni wakati gani? Kuna wakati ambao nyote wawili mtakuwa ni mushtarak, mwashirikiana kwenye mambo. Pana mambo ambayo huweza kuwatenganisha ki safari ya maisha. Haya yote ni kwa masala ya ridhaa, alaysa kadhalik? Lakini kuna mambo ni lazima mtakuwa mushtarak. Mushtarak, mko pamoja. Kuna wakati wa kuketi, matatizo gani tutayatatua? Kuna wakati watoto tufanye nini, tuwafanye nini? Tumefahamiana? Wakati wa kushirikiana. Mbili. Tatu, ndoa hufaulu al-ihtiramu al-mutabadil, heshima ya kubadilishiana. Mwajua heshima ya kubadilishiana? Heshima ya kubadilishiana ni mume anamuheshimu mke na mke anamuheshimu nani? Hiyo ndio ndoa ya kufaulu. Lakini ikiwa hakuna heshima kwa mke kumheshimu mume, na hayo yako, na hakuna heshima ya mume kumheshimu mke, pia hakukosekana, halipatikani ndoa inayoitwa ndoa ya kufaulu. Jambo la ngapi hilo waheshimiwa? Naam, hisabu mimi si hisabu. La nne, athiqatu wasidqu, kuaminiana na ukweli. Athiqatu, kuamini, kuwa na thika. Mke awe na thika na mume, na mume awe na thika na mume, yaani kwamba mke amwamini mume na mume amwamini mke. Wasidqu, na ukweli. Mume awe mkweli kwa mke na mke awe mkweli kwa mume. Yakipatikana hayo, hiyo inaitwa azawaju najihu, ndoa ya kufaulu. La ngapi? Haya, linalofuata al-ikhlasu. Ikhlas, kuwa na ikhlas, kwamba mpaka kutangamana sisi tulifanye hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na lolote lifanywalo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hilo jambo insha Allah Taala huwa ni jambo lenye kudumu. Sasa basi, kuna hili la kwanza katika la kufaulisha ndoa. La kwanza lilikuwa ni lipi? Subira. Tayib, as-sabru wat-tadhhiya. Sasa hiyo subira na kujitolea. Alhayatu zawjia, maisha ya kindoa, hiya hayatun waqi'iyya, ni maisha ya matokeo. Walaysat qissatan khiyalia, si kisa cha sarakasi, si mambo ya sarakasi. Watu kuoana si sarakasi, ni qissatun waqi'iyya khaliyatan min al-akhta'i wal mashakili wal atharati. Khaliyatan, qissatan khiyaliya, si kisa cha sarakasi ambacho achini chenye kukosa makosa, mishkili, cheleza. Kwenye ndoa hakuna hilo. Usiseme kwenye ndoa hakuna kukosa, urongo, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Mkamilifu ni nani? Moja. Almashakilu, mishkili. Huwezi kusema katika ndoa hakuna mishkili, ni lazima ipatikane mishkili ili nyinyi wawili mjue namna ya kutatua ile mishkili. Wal atharati, na cheleza, lazima kutatokea cheleza cheleza fulani ili mupate kuwafanya mambo yawe mustaqirra. Washariku, nshirika, mahma balaghat mahasinuhu, namna mazuri yake yatakapofika kiwango cha mwisho, falan yakuna mithalian, hawezi kuwa ni mfano wa khalian min aluyubi, na ni mwenye kukosa aibu. Namna itakavyokuwa, mwanadamu ni mwanadamu. Walidhalika, kwa sababu hiyo, yajibu ala zaujaini, inapasa mume na mke, taallumu sabri, kujifundisha subira, ala uyubi ba'dhiha alba'd, kwa aibu ya baadhi yake kwa baadhi. Wewe mke una aibu na mume naye ana aibu. Sasa nyote wawili lazima muwe na subira, kwa kila mmoja kuwa na somo la kuhifadhi aibu ya mwenzake. Maisha yatadumu, yatakuwa hayana kero. Watadhhiyatu li ajli sharik, kujitoa muhanga kwa ajili ya mshirika. Faminal jamili, ni katika mambo mazuri, an yudhahiya biwakti tasliyatihi, mume ajitoe muhanga kwa wakati wa kunliwaza mke, na mke ajitoe muhanga kwa wakati wa kunliwaza mume. Wa an tudhahiya zauja, mke hivyo hivyo, in kana zawjuha fi wad'in madi'i sa'ab, umuonapo mume wako uko katika position ambayo ni nzito, ana mitihani mitihani, sasa lazima wewe uwe ni liwazo kwake. Na upande wa mke, ikiwa utakuwa na mitihani mitihani, lazima wewe uwe ni liwazo kwake. Haya ndiyo maandiko ya ndoa yenye kufaulu. Tayib. Kisha thanian, la pili lilikuwa jambo gani? Nitawaandama nyinyi. La pili ni jambo gani? Wakati wa kushirikiana. Famin ususi zawaji najih, katika misingi ya ndoa yenye kufaulu, an yukhassisa zawjani, ni wahusishe mume na mke, waktan mushtaraka, wakati wa kushirikiana, yakdhiyanihi maa, wakati huo wa ukidhi pamoja, baidan an mashakili lhayati, kuwa mbali na mishkili ya uhai, wa sakhbi latfali, na kelele kelele za watoto. Yani maana yake ni kwa kuwa mume na mke wakati mwingine wanahusisha wakati kwamba Wakati huu tunatoka tu, tena kutoka ni mimi na wewe tu, au huko hakuna masala kufungasa mwendo kufanya nini? Kufungasa nkao mwendao, iko hilo pia, lakini sema unahusisha muda wakati mwingine baba na mama tu, watoto kaa nyumbani muandae chakula. Ikiwa hatukula huko basi tukija tutakula, tusiwafishe moyo. Ama ikiwa tutakula huko tutawafungania fungania na nyinyi muje muonje zile ambazo tumeenjoy nazo. Sivyo ifanywavyo? Ini kweli huelewa nini katika masala ya kuoana? Katika masala ya kuoana basi tu ni kwa mambo fulani mnaojua nyinyi. Hili suala la kuoana lina mkondo mmoja mkubwa sana. Mume lazima akhasis wakati toka hata mwana kama mwana wa kunywa chupa sio, mwachie fulani, niangalilia nalie mpaka pasuke, tuate nasi kule twende tukazitulize hizi roho. Lakini waweza we mama? Huwezi. Akiandika kilo mwana bawe utaona tasameheana, lugha itakaye tasameheana, tusitoke, tutoke siku nyingine. Na hiyo siku nyingine pia talia mwana, kutatokewa kuna nakufa, mara takufa niwe sikutoka nawe mimi. Mambo haiendi kinamna hiyo. Haya, baidan an mashakil alhayat wa sahbi alatfa, na kelele kelele za watoto. Fayatahaddathani, wakienda huko pahala faragha wazungumze. Wayatamazahani, wafanyieni dhihaka, si dhihaka za kuchecha, maanake kuna mizaha mingine hupelekea kwenye uchesi. Wafanyiane mizaha. Wayataqarabani min ba'dhiha alba'd, wakurubiane baadhi yao kwa baadhi, yani waweko karibu, si mmoja ameketi kule mmoja ameketi kule, iwe huzungumzwa kinamna hiyo, watu wakurubiane. Wayujaddidani hubbahuma bistimrar, wajadidishe pendo lao la kuendelea. Yani ile mmepata faragha ya kuweza kuzungumza, mwafanya mapenzi upya, mkirudi mtarudi upya kwenye mapenzi na kwenye ulezi. Hilo linaitwa ndoa ya kufaulu. Lingine linasemaje? Heshima ya kubadilishiana. Heshima ya kubadilishiana, fayajibu, inapasa an yahtarima zawjani ba'dhuhuma fi kulli alawqati wal amakin, mume na mke kila mmoja amheshimu mwenzake katika nyakati zote. Wa fil hudui wal ghadabi aidan, katika wakati wa utulivu na wakati wa hasira. Kuna wakati wa utulivu heshima zipatikane pande zote, kuna hata wakati wa hasira pia heshima zipatikane pande zote. Wa an yabtaida ani shataimi wasukhriya, wawe mbali na kutukanana na kufanyiana shere, walintiqasi, na kudharauliana, min afkarin au mashairi baadhiha, kutokamana na fikra au hisia za mwingine. Mfano, mume ukagusa hisia za mke ambao atahisi mbona wanifanya hivyo, ama wewe ukagusa hisia yake, mbona wanafanya hivyo, ama fikra yako wewe ni mbovu, au wewe kona fikra ya mume ni mbovu. Haiitwi hiyo ni ndoa ya kufaulu. Idha kana alihtiramu mawjudan, ikiwa heshima itapatikana pande zote mbili, fa inna ayya mushkilatin tatra, mushkili yoyote utakayotokea, yumkinu hallaha bitafahumi walhiwari aljayyid, huwezekana kutatua ule mushkili kwa kufahamiana nyote wawili pamoja na kujadiliana kivizuri. Lengine, naam, kuaminiana na kuwa na ukweli. Kuaminiana na kuamini. Mimi na kuamini mke wangu, mke na kuamini mume wangu, au sivyo? Hilo ndilo la kuaminiana. Na kuaminiana hakupatikani katika maisha ya ndoa mpaka lipatikane la pili, ukweli. Ukweli ukikosekana, kuaminiana kutoweka. Kukitoweka kuaminiana, maisha hayawi mazuri, maisha ya ndoa. Ukweli, natoka msikitini nikiingia, mbona umechelewa? Ni kweli, kwa sababu mke huwa amekumaka ukitoka tarawehe saa kadhaa, au sivyo? Sasa ijua saa zako za tarawehe, mara ukitoka tarawehe nsita kasri, Ama 5:30, manake tarawih siku hizi umaliza saa 4. 5:30 ukiingia nyumbani. Kuwa mkweli tu. Ukweli wako ni mbona leo la. Baada ya tarawehe tumekuwa na kikao kimechukua muda, twapanga harakati zaidi itakuwa namna gani. Basi kuishi. Na siku zote hachecheki wala hafeli mkweli. Na kwenye hayatu zaujia ukisimama kwa msimamo huo, wallahi hayachecheki maisha. Ni hivi ni hivi, finish. Sivyo sivyo. Kwa sababu wewe mwanamke huwezi kunilazimisha mimi ndivyo na sivyo kabisa, wala ndivyo sivyo ama sivyo ikawa ndivyo kwa sababu wataka wewe, kwa sababu wa dhana zako mbovu. No, kuwa mkweli tu, ni kadhaa ni kadhaa, kwisha. Mafumu? Mimi nasema hata kwa mfano wataka hilo la kuwa mke wa pili, kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Ukweli wako mwambie tu, mwambie mimi nataka kuwa mke wa pili. Usikilize sasa. Alisi kadhalika utaweza kuhimili serikali, mambo itakuwa nini? Au itakuwa kama kina fulani, kuvishwa majoho, fukizwa, pigwa mapafyumu ya hali ya juu, nikaha saa kadhaa. Ujasusi ni hatari Sheikh, na ujasusi wa wanadamu ushinda ujasusi wa serikali. Wajua ujasusi wa kibinadamu ni mkali kushinda ujasusi wa serikali. Mwakubali hilo? Mwaogopa kusema na pengine muona ujasusi wa serikali, serikali sio mchezo. Wallahi nawapia na somo wa Ramadhani. Ujasusi wa kibinadamu, mwanadamu ambaye si mtu wa serikali, ujasusi wake ni mkubwa kushinda ujasusi wa serikali. Kwani ujasusi wa serikali hutegemea ambao si watu wa serikali kwenda kufanya ujasusi wake. Tumefahamiana? Ndipo ukaona mambo mengi yakifaulu kwa upande wa serikali, wametegemea watu tu wa kawaida, huwapa nini information mara sampuli. Na katika suala la mume kuchia mke wa pili, ujasusi wake hushinda wale wanaoitwa FBI, hushindwa wale wanaoitwa Mossad, shirika la ujasusi la Kiisraeli, hushindwa. Wanawake wapate habari, yani mume ataka kuoa salala, hata ukaficha kinamna gani, siku utachua pingu. Sasa nje maana majoho yake na majoho yake, taimu zafika, mwanamke wa Chanel ngoja ule wakati ndio watoka. Wacho nyumba ya bibi harusi wamekaa ngoja bwana harusi. Mke wake wa kwanza alikwenda kulitukua kufuli la nshindo, kufuli la nshindo, akaenda kalibana kui, akatukua ufungua akabika kifundo ule, akashopoka. Jamaa waketi ngoja bwana harusi, tangia sasa, tangia sasa, mara jua limekutwa, mara ni usiku, mara nini, mara ni asubuhi. Akanchia akamweka seli kwenye rumu siku mbili, kisha akamfungulia akamwambia nenda kaoe. Subutu kuoleka tena hapo siku mbili uko kwenye chumba tena na joho. Mumenielewa? Lakini sasa ukweli ndio kitu muhimu. Angalia njia ya ukweli fupi kabisa. Ukimwambia mtu ukweli basi huwa hakuna kero. Lakini jambo likiwa na ubaranganya baranganya, kero hupatikana hapo. Sasa katika maisha ya kufaulu ni maisha haya, uwe na ukweli na uwe na thika. Usimtume mke wako ndiye mwenye kununua nunua vitu vya futari, baada dhalika akija ikawa maneno dunia, maneno dunia, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, ikawa hao mambo yametangamana na mambo chungu mzima. Ni mume wewe, dhana yako ni mbovu hata kwa mke wako, kisha ni mume wewe ni mkavu, ni mgumu wewe. Sasa mume wewe mke usifanye kero. Na hapa tu kwamba kuandia, wala sio kwamba kuwa niko kwenye nkao wenu. Siko nkao wenu, siko grupu lenu, niko huku na huku, kwa sababu sijui nami haya yatanitokea lini, au sivyo? Wanadamu hubadilika, au sio? Na ulimwengu humbadilikia mwanadamu. Tumeelewana sana. Sasa pengine wewe Ni mume wa kisampuli hiyo, kuwa mtulivu, dhana mbovu wetu kwa mbinu moja tu. Kesho tukua wewe kikapu na pesa zako ndaka ninunulie mimi takupikia tu, angalie tatoboa. Akaenda siku ya pili akizakala, bibi yangu samahani sana, kesho nenda wewe mwenyewe. Si hawezi mambo yale. Huwezi, hatuwezi. Sisi tunaweza kupangiwa tu kwenye meza kupiga, hatuna lingine tunaloliweza. Kwa hivyo sasa lazima huruma zipatikane pande zote mbili, ndio maisha yakaitwa maisha ya kufaulu. Lengine, naam, kuwa na ikhlas. Ikhlasi ndio kila kitu katika mfumo wa safari ya mwanadamu. Jambo lolote ulifanyalo halina ikhlasi, jambo hilo huwa halikubaliki. Wama umiru mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mungu na wanchakasie yeye dini. Ulifanyalo fanya kwa ajili ya Mungu. Lolote ukifanya jambo imetoka kitu hakuna Mungu hapo, jambo lako haliwi kabisa. Kwa hivyo ikhlasi iwe ni yenye kupatikana. Situmai kwa kuwa yako mengine isipokuwa la tano ni hilo thika na ukweli. Azawaju naji, ndoa yenye kufaulu, an yathika kullu wahidin bisharikihi, kila mmoja awe na uaminifu na mshirika wake. Wa an yabtaida ani shakki wal muraqaba, na ajiepushe na shaka na kuntunza. Wewe unlinda tu, unchilie mwanamke wa watu masiedi tu saa zote wa jirani, ama wewe uwe umenchilia mume wako masiedi mpaka kazini, niangalilie anayekuja nani, hundungumzana nani. Hao hayaitwi maisha. Na maisha ya ndoa yatakana maisha yenye kudumu, tena maisha yenye kufaulu. Wa an yakuna sadiqan, awe mkweli, mukhlisan, awe na ikhlasi, lisharikihi, kwa ule mshirika wake, fi hudhurihi, akiweko kwake, wa ghiyabihi, na kughibu kwake. Na yote hayo hutokea katika maisha ya ndoa, alaysa kadhalik? Wal ikhlas, kana hivi sasa ni wangapi ambao huwa hufanya kazi nchi za nje, wake zao wakawa wako hapa, wengi sana, au si? Lakini ikawa ni ridhaa ile, si kwamba kuwa ni makosa nkuridhiana na mkaafikiana, lakini pia isiwe kule kuwe shaka, wasiwasi huchomoka kwa ajili ya mke wako huko huko, na mke wako huko akawa hajali, hutoka atakavyo, hutoka atakapo, fanya atakavyo, si vizuri pia, kwa sababu amekuvumilia. Waweza ukenda yani huyu bwana huku akenda akachomoka, akapigwa, akacheswa, akatena na mishahara pengine si nini, pengine alichokipata akakifundika kwa sababu yako, na huku wewe kukawa tayari ushakhini. Khiana ziko nyingi sana kwa waume walioghibu kwa wake zao, mpaka sharia ikaweka mipango fulani ambayo tutakuja kuizungumza siku nyingine. Wal ikhlasu, na ikhlas kumalizia, al-iltizamu lishariki, ni kujilazimisha na ule mshirika, bidafi'il khuluqi, kwa chenye kupelekea tabia. Tabia ni lazima ziwe mzuri. Wal mahabbati, na mapenzi, waraghaba, na raghaba, raghaba ya mambo, hima na bidii, fi injahi zawaji, katika kuifaulisha ile ndoa, walhifadhi alaiha, na kuhifadhi ile ndoa. Akhtim maqalati biqauli alqarawi, na hitimisha maneno yangu ya leo kwa neno hili la Qarawi, asema banatu hawaa a'shabun wa azharun, banati wa Hawa, banati wa Hawa nkina nyinyi ni watoto wa Hawa. A'shabun wa azharun, a'shab huja kwa maana ya nyasi, wa azharun na huja kwa maana ya maua. Fastalihimul aql, fastalihimul aqla wandhur kaifa takhtaru, uliza akili na ujue utachagua ni vipi. Tukisema nyasi na maua, maua ni rangi moja? Maua si rangi moja, maua ni rangi nyingi. Kwa hiyo wanawake ndivyo walivyo, kama maua ni sampuli nyingi, venye tabia nyingi, sampuli sampuli. Kwa hivyo ambiwa isal litaarifa, mafhum, uliza akili ujue Na uangalie kaifa takhtaru, utachagua vipi. Si mtu kuoa kuoa tu, wala si mtu kuolewa kuolewa tu. Nishati fikra zitulie. Wala yaghurrannaka alwajha aljamila fakam, lisikudanganye wewe uso mzuri. Fakam, mara ngapi? Fi zahri, katika hili ua, sumu, mpana sumu. Wakam fil ushbi, na ni mara ngapi katika mizizi hii na manyasi. Iqarun, pana nyingine sumu. Angalia hapa amekwambia nini? Ni mzazi awe makini katika kumuozesha mwanawe, au mzazi awe makini katika kumuozesha binti yake. Waweza wakati mwingine ikawa ni maafa, si utulivu, ni sumu, si tamu, ni tabu, si raha. Na nina mifano mingi sana. Mmoja tu kufunga, na sitaki niendelee tena baada ya saa 5:30. Alokuja kuposwa kwa haraka haraka na mama na baba moja kwa moja, akaenda akanliwaza binti. Kubali, kubali. Takuwa ni kheri, nchwe icheleweshi kheri. Kheri hufanywa mara moja, ndio ile hatari yetu ni hiyo. Kheri hufanywa mara moja. Umuonapo ule aliyekujilia ni mtu mwajuana, wazazi mwajuana, mumeishi pamoja, mwajuana ndani nje, aje hapo hata kusitoke muda msawa, kwa sababu tayari mmeshibana, kila mmoja amjua. Lakini mtu kuja tu mfano na nitaka binti yako, kusema kheri haicheleweshi. Wakati mwingine kheri hucheleweshwa ndio ikawa kheri. Mumeelewa vizuri sana? Haya, akaja huyo jamaa, alipokuja alikuja amepiga full suit shekhe, tai yake na kwambia, na miwani ya kihakika, ame mwili wa kubali, simu simu, sio msimu zichongo. Mwafumu akija na kipandikizi cha gari, na hapo ndipo tufiepo nchu kisha kuwa alesa kadhalika. Waweza ukawa na gari pengine namba yake ni plate namba yake ni kutoka nchume ya damu, lakini nakwambia ukamuona na mabobish kweli kweli, hatia ni gari. Haije uwe na Prado, nini Land Cruiser, migari ya kisasa. Alikuja na Land Cruiser akalipaki hapo. Mama asema huendi isipokuwa atakwenda na binti yangu. Nataka kuwapa hichi kisa namna mnavyoanguka nyinyi kwa tamaa. Basi akapaki hapo, nimekuja na nimeambiwa hapa pana binti, basi nataka nimpose. Basi akakurubishwa mama na baba, kukaichwa familia hapo hapo, juisi ziko wapi, chai iko wapi ya maziwa, Kukafanywa fanywa mambo, akaja na nitaka kadhaa. Tumekubali. Binti vipi? Binti we mama ushanjaza chungu mzima, fanya fanya fanya, takubali. Na pengine na kwamba kwa nisipokubali tanitolea radhi maskini. Wakati mwingine binti zetu sisi huwa dhulumu kisampuli hiyo, alisi kadhalika. Basi akakubali, akubali. Basi mimi nataka hivi sasa, nataka ndege ya saa 10 kuondoka kwenda kufanya tena, niondoke naye. Akafanyiwa. Kisa kilitokea na Mungu ajua hivi ninavyosema, sikuzusha kuliwaza kikao. Ikafanywa chapchapa, akatoa michuzi ya kihakika, pewa zawadi baba mama nini, pewa mahari ya kihakika, twende mambo ya starehe na kuingiliwana mbele ya safari. Kukatokewa, akaenda akashindikizwa maskini nini nini, wakagana, kukaliwa hapo airport nini. Mwana huyu hata mamake ni uzito she, akaenda zake, akaruka naye, hakwenda mbali. Si kwamba kwa aliruka naenda Amerika, wenda naye Amerika, hapo hapo Nairobi, au sivyo? Alikwenda, ikaenda hoteli ya kisawasawa, tayari ashabuki kule, akaenda na mtoto, hakuanda mwana yoyote. Ona tunavyofeli, hakuanda mwana yoyote. Mwana akaingia ndani hapo, kukatiwa, kukaliwa nini nini nini.
Sasa astaghfirullah ni kisa tu, japo kwa kina uzito wake, lakini tawaambia kinana nyinyi watu wazima. Sasa ikawa ni wakati mwenyewe ataka kupambana kijinsia. Alipokuwa ataka kupambana kijinsia, mwanamke amejiandaa vizuri, kirembo, maskini hajui mwanzo. Ule bwana akalivua koti la kwanza, akavua t-shirt nyingine iko kwenye koti, akavua na fulana nyingine, huvua fulana inakuwa kama duka la nguo, ujivojo. Hata akimaliza kujivua, alaysa kadhalik, ni mwanamvuli kama huu kama huu, kisha mwili wake yote midonda midonda, na hakuna namna. Sasa ni mke wangu, nimekuoa, hakuna namna nyingine mpaka nini? Kilio kiko wapi? Nani mwenye kukunusuru? Maskini ya Mungu hana. Dhuluma ikapitika. Baada ya dhuluma kupitika, ni subiri naja. Alitoka hakuonekana tena kwa jito. Kilio, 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 kilio. Mungu hamwati mja wake. Ikatoka namna ya kutoka, akapata nusra, akaregeshwa, ameregeshwa shehe na ukimwi. Na hivi sasa nazungumza na nyinyi ni miaka mingi sana huko mbele za haki, hakuionea tamu ya ndoa kwa sababu ya haraka ya kina mama. Hakuona utamu wa ndoa kwa sababu ya tamaa nyingi, kwa kuwa mtu amevaa suti suti. Kwa nini nini? Hata masikini ya Mungu aweza kuichendekeza tu, alaysa kadhalik. Akaondoka katika dunia. Lidhalika, Waislamu watukufu, kina mama waheshimiwa, hii ndoa inaitwa utulivu. Ndio na hii mada nikasema ndoa ni utulivu. Nenda kayapulike hayo. Akipenda Mwenyezi Mungu, sijui tena mimi ni lini kama tapata salama kuja kuwazungumzia hapo. Nataka na hama swala nilisome moja moja kisha nijibu na nyinyi mwasikie, muangalie mashikili yako ama hakuna. Na taweza kupatikana swala ya pengine ikawa ni mmoja wenu aliyeuliza. Nimeyatoa yote kwenye vikaratasi vilivyokuja na nimeyapanga kivango pamoja na jibu zake. Akipenda Mwenyezi Mungu, kikao kitakachofuata inshallah tutajibu haya masuala, ama tutaangalia lingine muhimu sana katika haya maisha ambayo yanaitwa maisha ya ndoa. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna swali kwanza au mutata haya pengine mtakaoyauliza pia yako hapa? Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma ahina 'ala al-islami qa'imin wa ahina 'ala al-islami qa'idin wa ahina 'ala al-islami raqidin wa la tushammit 'alayna 'aduwwan wa la hasidan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlada jami'al muslimin. Allahumma ishfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma habbib ilayhimul imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhimul kufra wal fusuqa wal isyana waj'alhum minar rashidin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta.